Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Allahumma fasalli wa sallim ala hadha an-nabiy al-karim wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Usikum ibadallah wa usi nafsi bitaqwallahi subhanahu wa ta'ala ayuha nas. Naomba wale ambao wamekaa kule wasogee kwenye safu kama kawaida. Hotuba yetu ya leo, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ahli zake na masahaba zake, na baada ya kuwaomba wale ambao hawajui adabu ya msikiti, na kuhusieni na ninahusia nafsi yangu. Narudia kusema msikiti una adabu. Kwa hiyo Waislamu tuache kufundishana mambo ambayo ni muhimu, tunarudia yale yale. Na nyewe wanafunzi, sijui kama kati yenu nani atakubali kurudishwa darasa la nyuma. Kwa tutakuwa tunarudia yale yale. Yaani imefikia Muislamu hajui msikitini anatakiwa akaeje. Sasa kama watu wa msikitini hawajamjua Mwenyezi Mungu, wa mtaani, jamani, hii tukumbushana hata sisi wenyewe mpaka tunasubiri khatibu. Hatuwezi wenyewe kuingia msikitini tukaambiana hebu tusogee tusogee, mpaka khatibu awe anaambia watu tena tunawaomba. Ni hatari. Nimekuwa nikilizungumza hili kwenye hutuba hapa kama hutuba mbili hivi. Hapa duniani kila mmoja anaandikisha kitabu chake. Kila mmoja hapa anaandikisha kitabu. Wa inna alaikum lahafidhin kiraman katibin. Maisha ya duniani kila siku unaandika daftari lako wewe mwenyewe. Sasa unaandika daftari la kuombwa msikitini kwa kwenye safu. Yaani unakuja humu malaika wanakuona hukaa kwenye safu. Umeiandika hiyo. Tuwe makini na maisha. Kwa hiyo unaandika kitabu, alafu kiyama utakuja kukilaumu kitabu chako. Manake kiyama tutaambiwa ikraa kitaba, soma kitabu chako. Kwa maana maisha duniani ni kusajili kitabu, unasajili kitabu. Sasa unasajilije kitabu kibovu namna hiyo? Kafa binafsika alyawma alaika hasiba. Hafu kitabu kishapewa wewe utasema mali hadha alkitabi. Ah, kitabu hiki mbona kinaniangamiza mimi? La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Hata ile nilikaa msikitini ovyo ovyo imeandikwa na yenyewe, unaandikwa, unaandikiwa. Sasa tujitahadhari, tukae, wanaowahi wanakaa mbele, wanaokuja wanakaa nyuma. Hotuba yangu ya leo ambayo ni ya kwangu na ya kwenu itazungumzia hadithi, lakini hadithi hii itakuwa imetokana na aya.
Ambayo ilishuka maalumu kwa ajili ya wanawake. Suratul Ahzabi aya ya 59. Kuna aya zimekuja kwa ajili ya wanamume, kuna aya zimekuja kwa wanawake, kuna aya zimekuja kwa mitume tu, na kuna aya zimekuja kuchanganya wanaume na wanawake, mitume, waumini wa kawaida. Sasa wanawake, sikilizeni huko, zipo aya zenu kwenye Qur'ani. Moja ni hii Suratul Ahzabi aya ya 59. Na kila mtu akitoka hapa leo, kwa sababu hii itatuhusu sote, na sisi wanaume sisi tutakuwa na matatizo sana siku ya Kiyama sana. Wanaume ndio watakuwa na shida Kiyama kuliko wanawake. Sisi kwetu kule Kigoma kuna msemo unaitwa kususubikwa. Yaani kususubikwa ni mtu kufanya hivi hilo hilo. Kwa hiyo wanaume tutasubikwa Kiyama na wake zetu. Kwa nini? Kwa sababu tunayo aya inatuhusu, arrijalu qawwamuna ala nisa. Sisi ndio maamiri wa wanawake, sisi ndio viongozi wa wanawake, na ndiyo maana hatuswalishwi sisi na mwanamke. Hakuna imamu mwanamke anayeruhusiwa kuwaswalisha wanaume, na wala hakuna mtume mwanamke, hakuna mtume mwanamke aliyepewa utume. Sababu haya ni mambo hususiyati, ni mambo yenye kuwahusu wanaume. Sasa wanaume tuwe na tahadhari. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alinipa zawadi ya mtihani mwaka jana, lakini Mwenyezi Mungu alipenda nilione hili ninalolizungumza. Wanachuoni wanasema al-imtihanu yudarrisu akthara minan ni'ma, mtihani huwa unamfundisha sana mtu kuliko neema. Mitihani ndio inayofundisha zaidi kuliko raha. Raha huwa inakumbaza. Kwa hiyo nilipopata hili, nilipata nafasi ya kujifunza. Sasa wana aya ya ayuhan nabii, ya ayuhan nabiyu, ewe mtume. Katika aya ngumu kuzitafsiri ni hii. Kuna aya nyepesi kuzitafsiri na kuna aya ngumu kuzitafsiri. Moja ni hii Ahzab 59. Hata nyewe wanafunzi ukienda nyumbani kwenu inawahusu hii, upige kelele, usikae kimya. Anaambiwa ya ayuhan nabiyu, ewe mtukufu wa daraja wewe, kulli azwajika, waamrishe wake zako, waamrishe wake zako, wabanatika, na dada zako, wanisaa almu'minin, na uamrishe wanawake wote wale ambao ni watiifu. Hii amri inawahusu. Uamrishe nini? Yudnina alaihinna min jalabibihinna, uamrishe wavae mavazi ya Kiislamu ambayo yataziwia maungo yao yasiyokuwa ya halali kuonekana. Amri hii ni tofauti na Mwenyezi Mungu anasema wa aqimu sala, simamisheni swala. Aya hii inamuhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na familia yake na maswahaba mpaka mimi na wewe. Wanatakiwa wake zetu watupie kwenye maungo yao Mavazi ambayo ni ya stara, stiri sehemu ambazo hazipaswi kisheria kuonekana. Kwa hiyo msikiti ulipoweka bango pale nje, uliweka Suratul Ahzabi aya 59. Lile bango kuwavae vizuri wanawake ni aya ile, lakini bado wanawake eti wanaokuja msikitini, bado wanalazimishwa kuvaa vizuri. Anasema dhalika, wanawake wakivaa vizuri, kujistiri maungo yao inavyotakiwa, adna an yurafna, adna an yurafna, hiyo ndiyo heshima. Ukisema tafsiri yangu ndio yangu hii ndiyo heshima. An yurafna, wajulikane mbele ya Mwenyezi Mungu, wajulikane mbele ya malaika, wajulikane kwa wao wana akili timamu kwamba hawa ni watu wenye heshima kamili. Kwa hiyo mwanamke kwa aya hii akivaa isivyostahiki, anatakiwa ajulikane kwamba hajiheshimu kwa aya hii. Kwa hiyo akishikwa paja asilalamike, kwa sababu kaishatutangazia kwamba yeye mwenyewe hajiheshimu. Dhalika adna yurafna, hicho ndicho kipimo, wajulikane kwamba hao wanaokuja wamevaa soksi miguuni, wanaofunika vichwa mashingo, hao wanastahiki wasivunjiwe heshima, kwa sababu wao wenyewe wameamua kujiheshimu. Hiyo ni aya. Kwa sababu wameamua kujiheshimu, Mwenyezi Mungu anasema fala yuudhaina, basi isitokee sababu yoyote ya hao watu kuudhiwa. Wasiudhiwe kwa chochote, hata kama njiani. Katika sheria ya Kiislamu, ukikutana na mwanamke amevaa kisheria njiani, unapaswa kumpisha, labda kama wewe ni mtu mzima tu. Lakini vijana kama sisi, ukishamwona mwanamke ambaye amevaa stara, unapaswa kukaa pembeni apite kwanza, wala usimcheleweshe, kwa sababu mwanamke aliyevaa stara haruhusiwi kucheleweshwa popote atakapokuwa, hata kama ni kwenye huduma. Unahudumia watu, kaja mwanamke mwenye stara na wamekuja wasiokuwa na stara, mwite kwanza, we mama njoo. Ndio kawaida. Fala yuudhaina, wasiudhiwe kwa njia nyingine yoyote. Wakana Allahu ghafuran rahima, na Mwenyezi Mungu atawasamehe wale wanawake ambao hawakuvaa stara kwa sababu za msingi. Kuna mwanamke mmoja alikuwa anasafiri anakwenda Ufaransa. Ufaransa ni katika nchi ambayo inavunja sana hadhi za Waislamu, na wamefanya sisi Waislamu ndio yani tunahangaika kuambiana tukae, tunahangaika hapo, lakini wale Wafaransa walifanya mpaka wachukua Wakristo wasiokuwa Waislamu, pandikiza kuwa ni Waislamu kwenye vyuo vya Kiislamu, wakaingia wakasoma mpaka wakawa wana digrii 3, halafu wakawarudisha Ufaransa, wakawaanzishia misikiti, wakawa wanaswali kama Waislamu vile. Halafu wakakaa vikao kati ya hao waliopelekwa kule na Wakristo, wakafanya kikao waanze ibada ya pamoja. Ona Uislamu unavyotafunwa. Sisi tunashindwa kuona hili la kwa. Sasa hivi kule Ufaransa kuna misikiti ina umoja wa makanisa. Kwa hiyo Jumapili Wakristo wanakuja kama humu, alafu wanafanya ibada. Vinanda.
Waislamu bado tumelala, unapigania kutikisa kidole wakati watu wanatengeneza mbinu za hali ya juu. Watu wamekwenda kusoma mpaka miaka 17 kusomea Uislamu, na anaingia msikitini kuswali, kumbe ni Mkristo. Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mwanamke akasafiri kwenda kule Ufaransa. Mwanamke mwenye kujitambua kweli kweli amevaa jilbabu. Alipofika wakataka kumkagua. Akawaambia nipisheni kwenye mashine. Wakasema hapana, lazima ukaguliwe. Wanatoka nchi moja ya Kiislamu. Basi akatoa mikoba na kila kitu na nini, wakataka kumvua, akasema hapa mvui. Alikuwa anapigana kishenzi. Nasema sivuliwi nguo. Kama mnipishi kwenye mashine hivyo. Sasa hawa ndio Ghafura Rahima, ndio watakaosamehewa kama wametezwa nguvu. Hao ndio wakana Allahu Ghafura Rahima kwa wanawake waliotezwa nguvu. Amepelekwa mwanamke polisi, hawako polisi wa kike hapo kwa dharura, kwa kiume wanamuingiza mikono kuingia mifukoni ndio wanashika. Hiyo ni dharura, watasamehewa. Lakini wale ambao ni wahiari kama hao nitakaowataja. Na kwenda kidogo kidogo sana hutuba hii, kwa sababu ni hutuba ya jambo nitakuja kulisema la hatari sana. Kwa hiyo wanawake wanayo aya yao ya kuvaa vizuri. Kwa hiyo mwanamke akataa kuvaa vizuri, amekataa aya. Sasa tunakuja kwenye hadithi. Hadithi inasemaje kwa mwanamke ambaye hataki kuvaa vizuri? Hatuzungumzii leo malipo anayoyapata mwanamke anayevaa stara. Mwanamke anayevaa stara pia ana malipo. Na akina mama nawaambieni, mtakufa sana kwa kansa ya kizazi na kansa ya matiti, itawaua mno. Kwa nini? Mwanamke kanuni haitakiwi mionzi ya jua ipige ngozi yake moja kwa moja, hasa sehemu ya shingo na kifua na mgongo hapa. Haitakiwi mionzi, inatakiwa mionzi ipige kuwe kuna kivuli ndani yake. Hii mada nitakuja kuieleza sababu ni kwa nini wanawake wanatakiwa wafunike vifua vyao na kwenda chini. Nitakuja kueleza sababu yake, muone Uislamu umekwenda mbali zaidi, umekwenda mbali zaidi. Na haya yamezungumzwa miaka nenda miaka rudi. Waislamu tumeacha mambo ya muhimu, tumekwenda kwenye mambo ya sokwa ya muhimu kabisa. Kwa Uislamu unakufa tunauona. Kwa nini wameambiwa wafunike? Mwanamke ana madini ambayo mwanaume hana. Hayataki kukutana na jua. Yakutana na mionzi ya jua, kuna baadhi ya nerves zinakufa, zinakufa kwenye mwili, baadhi ya nerves zinakufa. Sasa zikifa zinamletea matatizo kwenye matiti. Kwa sababu ukimchukua mwanamke ukamweka ndani na mwanaume wenye umri sawa, ukaweka ndani, usiwape chakula wala maji mfululizo wa muda wa siku 7, mwanaume ataanza kufa kabla ya mwanamke. Kwa nini? Mwanamke ana maji mengi mwilini ambayo maji yale hugeuka kuwa ni chakula kwake, na ndio maana mwanamke anaweza akamlisha mtoto asile na akaendelea kutoa maziwa kuliko mwanamume. Hivi ni vitu, mwanamke ni kiumbe maalumu, lakini Waislamu tunashindwa kuzungumza. Sasa Mtume swalla sallam anasemaje kwa mwanamke ambaye hataki kuvaa stara? Ayyuma imra'atin, ayyuma imra'atin, mwanamke yoyote. Hadithi hii imesimuliwa na Abi Umama al-Bahili. Abi Umama al-Bahili radhiallahu anhu anasimulia kwamba nilimsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, ayyuma imra'atin, mwanamke yoyote. Ndiyo ile aya unaona imeanza kutaja wake za mitume, ikaja watoto wa mitume, ikaja kwa waumini, kwa naam, ni mwanamke yoyote bila kujali ni mke wa shekhe, mke wa nani, mke wa nani. Nazaati thiyabaha, mwanamke yoyote atakayevua nguo zake. Nazaat Thiyabaha, atakayeonyesha maungo ambayo hayatakiwi kuonyeshwa. Fi ghairi baitiha, nje ya nyumbani kwake, nje ya nyumbani kwake. Kwa maana mwanamke akiwa nyumbani kwake anaruhusiwa kukaa vyovyote kama hakuna wale watu ambao ni maharimu kwake, anaruhusiwa kukaa vyovyote. Lakini wakiwa maharimu pia haruhusiwi kukaa vyovyote mpaka chumbani kwake. Kwa hiyo mwanamke amevua nguo sehemu ambayo sio nyumbani kwake. Kwa hiyo ukiwa ni bichi, tunaelewa bichi ni nini. Ikiwa ni kavu, kinyume chake, tunakwenda bichi, tunaona. Na Waislamu ndio hivyo, hawajitambui. Kwa hiyo mwanamke akiondoa nguo sehemu ambapo sio nyumbani kwake, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, tena akatumia neno gumu sana, anasema kharaqa Allah, kharaqa Allahu anha, kharaqa Allahu anha sitrahu. Lugha ngumu sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusema kharaqa Allahu sitrahu anha, kasema kharaqa Allahu, halafu ndo akasema anha. Ni mafuulu thani lakini muqaddam, itakiwa isemwe kharaqa Allahu anha, alafu ndo akasema sitrahu, lakini akasema kharaqa Allahu sitrahu anhu. Kharaqa Allah, Mwenyezi Mungu anaondoa papo kwa papo, papo kwa papo. Kharaqa Allah, Mungu anaondoa wakati huo huo, sio yadhhabu Allah au ya'khudhu. Kharaqa, kharaqa ni pa pa, unafanya Mungu anafanya. Yaani kama vile unazima umeme unazimika. Kharaqa, kharaqa Allahu sitrahu anha, Mwenyezi Mungu anaiondoa stara yake Mwenyezi Mungu aliyoiweka kwa mwanamke, Mungu anaivua. Hasa jambo hili nimeliona wapi? Nimeliona Sekou Toure, nimeliona hospitali ya Sekou Toure. Na kuliona Sekou Toure ina maana kwamba jambo hili lipo hospitali zote, ndiyo maana yake. Nenda kwenye wodi ya wazazi, ile wameshajifungua. Ukienda hospitali kwenye wodi ya wazazi, panda hilo jengo hilo mpaka mwisho kabisa, kwa mkono wa kushoto kuna mlango wa mwisho kushoto, ingia. Ingia wewe mpaka mwisho kule, uende ukaone wazazi ambao wameshajifungua wana watoto kule, au ambao wamejifungua kwa wana shida ya kupumua ya moyo nini, uende kule, utawakuta wanawake wako uchi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kwa mtu ambaye aamini kama ana uhai na hana kazi, leo baada ya alasiri au kabla alasiri, nenda kaingie Sekou Toure, panda hodi ya wazazi, fanya kama unasalimia tu. Wanawake wamevaa nguo juu ya matiti, kanga ndio imefungwa hapo, kwa hiyo mabega yako nje, shingo liko nje, lakini wanazipenda sana nywele, miguu chini iko wazi, kavaa kanga tu. Mke wangu alilazwa pale kwenye wodi siku tatu, Jumatano, Alhamisi na Ijumaa. Kwa hiyo natembea, naambia mama, mimi ni kiongozi wa Kiislamu, sijui ni Muislamu, ni tufanye dua. Mimi ni Muislamu. Unakwenda unakuta Waislamu wako uchi, wala hawana habari. Na wengine kati yetu ni viongozi wa dini, wake zao wamo humo na wako uchi, hawana habari. Nilikutana na imamu wa msikiti mmoja huko, mke wake alifungua kwa operation, nguo imo huko huko juu. Shemeji, ungejifunika basi hata juu. Napata shida kunyonyesha.
Yaani akijifunga jilbabi atapata shida kunyonyesha. Mbona mtu anazungumza yani laini tu. Hujui wewe ukivaa hivyo Mwenyezi Mungu anaiondoa stara yake kwako, anaivua. Hadithi hii imepokelewa na maimamu wengi sana wa hadithi. Ameipokea Tabarani, akaipokea Ibn Majah, ameipokea Ahmadi, amepokea Hakim, hata Baihaqi. Sasa Mwenyezi Mungu anapoondoa ile stara yake, vinatokea vitu vingapi? Mwenyezi Mungu anapoondoa stara yake kwa mwanamke, vinatokea vitu sita. Tusikilize kwa makini. Hutuba ni somo, ni semina ya wiki nzima, na watu wanajadili Simba kafungwa na Mbeya City bana, mpaka mechi ijayo, lakini watu hawezi kuhutubu, hawezi kujadili hutuba ya wiki mpaka wiki. Tunatengeneza madaftari vibaya sana. Tutakwenda na madaftari ya Mbeya City na Simba kufungwa, alafu unaambiwa ikra kitaba, soma kitabu chako. Unakisoma alafu Mungu anakuuliza swali dogo tu, alihadha khalaqtuka? Hivi kwa hayo unayosoma wewe ndio nilikuumbia hayo? La ya Rabbi, sikuniumbia haya. Alafu Mungu anaambia alam yatikum nadhiru? Hivi mtu akuja kuwafundisha lengo la kuwaumba hakuja? Alikuja. Alipokuja aliwaambiaje? Alituambia wa ma khalaqtu jinna wal insa. Majuto huwa hayasaidii. Irjina utakata. Irjina nama saliha. Sasa Mwenyezi Mungu tuubishe tena duniani tukafanye mema. Mungu atakubali. Leo hapa dunia tokea imeumbwa, baadhi ya wanasayansi wamesema ina miaka zaidi ya bilioni 4 tokea imeumbwa. Alafu Mungu akurudishe tena miaka mingine akupe wewe. Ucheze cheze tu. Sasa Mwenyezi Mungu anapoondoa stara kwa mwanamke ambaye ameamua kuvua nguo, kwani mwanamke akijifikiria jilbabi itashindikana kunyonya? Na watu ambao wanafuatilia mtandao wetu wa YouTube tulishaeleza matatizo ya mwanamke kunyonyesha ziwa liko nje. Kuna baadhi ya viini vinakufa likionwa na jicho la mwanaume ambaye sio halali. Yaani Uislamu ni kitu ambacho ni perfect kabisa, lakini Waislamu wenyewe ndio tujiandae kwenda kushtakiwa na Mtume Muhammad. Kiyama Mtume atafungua jalada la kesi. Waqala rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana. Hii ni aya ya kufungua jalada. Mwenyezi Mungu, nimekuja kufungua jalada, ulinipa watu niwapelekee Qur'an, lakini walihama, naomba uniulizie hawa watu. Shifa haijapita. Tuwe makini. Sasa Mwenyezi Mungu anamuondolea stara yule mwanamke. Kwa hiyo wewe mke wako umefika pale, kajifungua salama. Hey, kajifungua salama. Kweli kajifungua salama, yuko uchi? Kajifungua salama au kajifungua na kama? Kiswahili maana yake kuwa kinatupiga chini. Huyu mwanamke ambaye kajifungua, kapata mtoto wake, mtoto yuko hai na yeye ni mzima, lakini hajajistiri. Tunasema kajifungua na kama, sio kajifungua. Huyu hana salamu. Salamu ni Mwenyezi Mungu. Huyu kakaa uchi, ana nakama, analala. Kajifungua akiwa analala. Jambo la kwanza Mwenyezi Mungu analomuondolea wa anna alhaya, Mwenyezi Mungu anamuondolea aibu, anamuondolea aibu. Wanachuoni wanasema alhayau lirijali khairun walakin linisai khairun aktharu. Haya kwa wanaume ni kitu kizuri, lakini kwa wanawake ndio kizuri zaidi. Sasa huyu mtu ambaye anatakiwa awe na haya zaidi, Mwenyezi Mungu anaiondoa ndani yake. Mwanamke akiondolewa haya hana imani, kwa sababu alhayau min al-iman.
Kwa hiyo unakaa na mke ambaye hana imani. Tusicheke wanaume. Kiama mke, kuna vituo kama unapopenda basi, unapopanda express hapo, shusha kona ya Mwiru, shusha Takwa, shusha Darajani, shusha. Kiama kuna vituo kama hivyo hivyo. Shusha, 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 shusha. Itafikia maana utashushwa alhaqu baina zawji wa zawjati. Shusha kwenye kituo cha mke na mume, utashushwa afu mwanamke anakusubika, wewe si ndio ulishinda kuniambia, sio wewe uliambiwa rijalu qawwamuna, si ndio wewe? Utalia na nani? Ndio maana yauma yafiru mar'u min akhihi wa ummihi halafu wa sahibatihi. Siku mtu atamkimbia mke. Swahiba sio rafiki, swahiba ni mke, mume. Utatoka nduki. Alafu unaambiwa aina almafar. Unakimbia. Hakuna mbio leo. Tuwe makini. Nilikuwa nikienda pale sasa, mbona mnaondoka mapema? Utakaa pale. Umeshamsalimia mke wako, umemjua hali, unahitaji nini, kuna nini kinapungua, kunahitajika nini. Toka kimbia shekhe, manake hodi wote wako uchi. Yanzau anna alhaya, Mwenyezi Mungu anaondoa stara yake, anaiondoa haya. Na ahyau min aliman ulayati illa bilkhair. Mtu huwa hapati hai isipokuwa awe na kheri. Kwa hiyo mkeo unaishi hana imani. Ya pili, yamna'ul karamata. Yamna'ul karamata, anamuondolea mke uzazi bora. Anamuondolea uzazi bora. Watoto wasikiza wasikii bana. Watoto bana. Sasa watoto wasikiaje? La talumanna dhiba idha kana rai la yubali. Usimlaumu mbwa mwitu kuja kushambulia kondoo kama mchungaji mwenyewe hajijui. La talumanna dhiba, usije ukamlaumu mbwa mwitu kuja kushambulia kondoo idha kana rai la yubali, kama mchungaji hajielewi, mchungaji anaacha kule anakuja huku, mbwa mwitu lazima ashambulie. Unamlaumu mtoto vipi? Yazau anna alkarama, uzazi bora umekuwa hakuna. Mbeya juzi juzi hapa mzee Nandonde kauliwa na mtoto wake kwa kuchinjwa kama kuku. Wanamfahamu watu wenye umri kama Nandonde, alikuwa mtu wa CCM, kiongozi siku nyingi huyo, mwadilifu. Alikuwa mtu mwadilifu, hayumbi, siasa yake ya moja kwa moja. Kachinjwa na mtoto wake aliyomsomesha mwenyewe na ana kazi, kaja kumchinja babaye. Nisikia Dar es Salaam juzi juzi hapa mtoto kamuua mama yake. Uzazi umekuwa ni hovyo. Yanzau ana alkarama. Ni mambo magumu haya, tusikimbie hutuba hizi kusikiliza dakika mbili unakimbia. Hizi ni ngumu, lazima zizungumzwe kwa nafasi ya kutosha. Mkeo akishakuwa uzazi wake umefutwa katika vitu vizuri, unategemea kupata watoto namna gani wewe? Leo tunapeleka watoto tuition hawaelewi, tunawapa kombe hawaelewi, tunatoa mpaka na sadaka hawaelewi. Kwa nini? Sasa laana imeanza kwa nani? Imeanza kwa mama. Na mama ndiye mwenye radhi nyingi kwa watoto. Baba ana radhi moja kwa mtoto wake, lakini mama ana radhi mbili. Huyu mwenye radhi mbili ndio anaondolewa ile baraka ya uzazi. Mimi nikimwita mtoto wangu fulani njoo, na mamake akamwita, hukumu ya Kiislamu inatakiwa aanze kwa nani? Kwa mama. Hata unapopeleka zawadi kwa wazazi wako wawili, unaanza kumkabidhi ni mama yako, kwa sababu wewe una radhi nyingi. Aljannatu tahta al-aqdami al-ummahat, pepo ziko chini ya nyayo za wamama, sio za baba. Sasa huyu mama, nazaa Allahu anha al-karama, Mwenyezi Mungu ameshamuondolea uzazi wa baraka. Juzi nakwenda mjini hapa, mtu anamwambia, wewe mtoto huwezi kumpisha huyu akae. Mtoto anamwambia nimelipa 200. Sipo tu. Na tumeshaona. Mtu mzima kaingia kama mzee Msabaha kwenye gari. Mtoto kaka 200. Anajibu simple tu. Tena hajali. Na anaangalia nje. Nimelipa 200. Angalia nje.
Kwa sababu uzazi bora umeshafanyaje? Umeshakufa. Haya mambo mengine yani sio uchungu sana. Mtu ni Muislamu na ana aya, afanye kafiri basi. Uumwe na mbwa, unaumwa na ng'ombe, si muujiza? Alafu wanaume anachekacheka, nikivaa hivi joto, utaupona moto wa jahannam wewe. Moto wa jahannam, Jibrili akienda kuchungulia anakuwa mdogo kama kijoroo kwa hofu. Bora joto la duniani. Wanaume tuache kucheka cheka. Hasara ya tatu anayoipata, yote haya ni magumu haya, anayoipata mana Allahu alwasi'a, mana Allahu alwasi'a, Mwenyezi Mungu anafuta maendeleo. Leo tunalaumu viongozi, ndio viongozi wetu wengi wanafanya vibaya, viongozi wetu wengi ni madhalimu, lakini pia na wake zetu wanasababisha maisha yawe magumu. Yamna'u Allahu alwasi'a, Mwenyezi Mungu anaazimia maendeleo. Leo wanapatikana watu wenye kikundi kichache wanapokea mishahara milioni 20, milioni ngapi, milioni ngapi. Leo anatokea mtu mdogo mwenye kufanya kazi anapewa mshahara hata mwezi mmoja ukidhi, lakini watu wanaona ni kawaida. Hawa ambao tuna pepo, wana pepo zetu wameshaharibu. Tanzania ina mambo mangapi mazuri? Lakini linganisha mambo yaliyopo na miaka 60, vinalingana, vinaendana. Maendeleo yanakufa. Mwanza treni inakuja wiki nzima, leo hakuna treni. Mazao yaliyokuwepo hakuna. Maendeleo yanakufa kwa wanawake kukaa uchi. Kharaqa Allahu satrahu anha. Unajua mwanamke akiwa mzuri kwenye jamii, jamii inanemeka. Moja kati ya watu wanaosababisha neema ni wanawake wanaonyonyesha, wanasababisha neema duniani kuteremka. Sasa hawa ndio wanakaa uchi, Mwenyezi Mungu anakasirika. Maendeleo yanakuwa duni, yanakuwa hovyo. Na ndio maana unaona wanawake wengi wanahangaika. Nenda hapo kwenye hoteli kwa Kirumba hapo usiku, uone hapo watu wanafanya biashara mpaka za 500. Si ya kucheka, haya ni magumu sana, magumu sana haya. Ya nne, ya tano, mana Allahu rahma, mana Allahu arrahma, Mungu anaziwia rehema zake. Mvua inyeshi, mvua inyeshi, mvua inyeshi, mvua itanyeshaje watu wanatembea uchi? Huyu mtu ambaye amezaa kwa kutajwa Mungu, mtoto ili atoke, mtoto ili atoke ile thumma sabila yasara. Mwenyezi Mungu huwa anamuuliza mtoto, Mungu anampa wahi mtoto, man ana, min nani iliyokuumba? Mtoto anasema anta Allahu la ilaha illa anta. Pia ndio anatoka. Msifikirie mtoto kutoka ni kwa sababu kusukuma, sukuma, sukuma, hatoka kusukuma. Hiyo njia ni finyu sana, hawezi kutoka mtoto kwa kusukuma pale, anatoka mtoto kwa rehema za nani? Ndio maana Mwenyezi Mungu amemuumba mtoto atatoka kwa kusujudu, atatoka kwa kuangalia chini. Si vitu vya mchezo. Ile njia pale hawezi kupita mtoto pale. Ukubwa wa mtoto na njia havilingani, hata kama utaongeza njia havilingani, lakini mtoto anapita, ameulizwa mani ana? Mungu anampa wahi wa ni nani? Anta Allahu alladhi la ilaha illa anta. Sasa maana Allahu rahma, Mwenyezi Mungu anazaliwa anazuia rehema. Moja ya rehema ni hizo, mvua zinyeshi, na pia maoperation yamekuwa mengi. Mtoto atoa asemi, atachanwa tu. Halafu cha tano, ataha Allahu jahala, Mwenyezi Mungu anampa ujinga. Mwanamke ukaa ndani ya nyumba leo ni mtumwa. Siwezi kukaa na daka mie. Sawa, huwezi kukaa na daka mie. Nenda katafute naye. Yaani wanawake wengi wamekuwa ni wajinga wajinga. Kwa nini? Kwa athari ya kukaa uchi tu. Sasa umekataa mwongozo wangu wewe, umekataa haya. Chukua ujinga. Nasema watu wenye akili, ukiona kusoma ni gharama, basi kubali wewe ndio ujinga wa bure. Mwenyezi Mungu anapondoa sitiri kwa mwanamke huwa anampa ujinga. Mnagombana, tuuze nyumba. Mwenye ujinga, baadaye nyumba usiulikuta hii. Lakini ya mwisho, laanahu Allah. Laanaha Allah. Mungu anampiga laana. Mwanamke analaniwa. Sasa mtoto wako ananyonyeshwa na mwanamke ambaye ana nini? Analala. Huyu mtoto atakuwaje? Haya ni mambo ambayo wanawake wanayapata kwa kukaa uchi. Nimeenda na hutuba kidogo kidogo kwa sababu tuna dharura nyingi, lakini tutoke na hili lituumize. Twende pale hata tuwape usia. Yaani unaenda kwa mwanamke unazungumza naye. Mimi una shehe kunyonyesha, yani napata shida kunyonyesha. Sasa kama unapata shida kunyonyesha, si ujifungie kunyonyesha uwekee ukutani. Nendeni pale sekretari mtayaona haya. Sasa hiyo ni hospitali moja. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa watu ambao wanasikiliza na wanafanyia mema yale wanafanyia, wanafuata yale wanasikiliza. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqulu wa huwa asdaqul qailin fa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qa'ilin 'alima fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina 'alayhinna min jalabibihinna dhalika adna an yurafna fala yu'dhayna wa kana Allahu ghafuran rahima. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wal hakim. Ya'murukum Allahu bima amarakum min ta'ati fa'tiuhu fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.